Na Kisii Mheshimiwa Simba Arati, mtu ya mkono ya Mheshimiwa the incoming President Jimmy Wanjigi, rais wa sita wa Jamhuri wa Kenya. Nataka kusema hivi.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Tunafanya election saa hii.
Nataka kufanya Nataka kusema hivi.
Uongo bana.
Unajua ukweli hii ndio maana sasa zingine hata mwalimu akiwapiga hapa, walimu wanawapiga na ukweli. Lazima mjue kwamba hiyo kweli badilisha ikuwa uongo, badilisha kuwa ukweli. Unajua siasa ya hii Kenya. Saa hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anafanya na Mheshimiwa William Ruto 100%. Mandugu zangu, ni juzi Mheshimiwa baba alikuwa kule KICC, alikuwa mbele yake alikuwa anatumia GK Subaru.
Ndio maana unga imeanguka.
Kwani Raila kuna kampuni ya Subaru? Ako na GK ambayo anajibandikia.
Ruto ako na
My friend, siasa is about interest. Hiyo ndio politics, mandugu zangu.
Kweli.
Politics is about interest, ya kwamba hisia yako na hisia yangu ikipatana tunaenda njia moja. So ile ambayo imebaki sasa hivi kama vijana, naongeleza vijana na wamama, sisi ndio tuko mahali patari zaidi,
Wameenda kufungulia
ya kwamba ukiangalia sasa hivi hakuna vijana wameajiriwa na serikali hapa Kenya, hera kama Kalonzo, hera William Ruto, wao wanafaa kusafiri kuenda nyumbani. Watu ambao wamekuwa kwa serikali since 1990 something bado wako serikali. Alafu sasa Kalonzo anang'ebi anataka kubadilisha Kenya. How? Amekuwa deputy president. Amekuwa waziri wa elimu, amekuwa waziri wa everything hapa Kenya. 28 years kama Kalonzo anakula kwa serikali. Ni yapi mheshimiwa Kalonzo anataka kubadilisha? Mandugu zangu wa Kenya, ningependa kuwarai tulete kitu ambacho mandugu zangu,
Raila nosekelo gigo bwana.
Unajua kuna kumbafu no jinga no kiritiba ya siasa yenye inawasumbua nyinyi, na hii ndio shida kubwa ambayo inasumbua Mkenya.
Siasa haitaki werevu.
Ukabila, feelings. Hiyo feelings unakuwa na feelings na baba anafanya na William Ruto.
Siasa haitaki werevu.
Watu werevu wote wamekufa, kinogola
Mwambie.
Siasa haitaki
wamekufa.
Baba anakula.
werevu.
Ogolla atakuwa amekufa, amekuwa na
Wajinga kama sisi wakina Nuru Okanga tuko tu Kenya.
Siasa inataka ujinga.
bas. So accept.
Baba anakula.
So siasa ni hii, ndugu zangu, angalia hisia yako. Je, huyu mtu ukishikana na yeye atakupeleka mahali fulani?
Siasa ni ujinga.
Hiyo ndio siasa.
Ongee.
So William Ruto is a lie, muongo, mnyang'anyi, mdanganyifu.
Alidanganya nani? Rais
Ati?
Ruto anazidi kununua magari kila kuchao.
alidanganya nani?
Wewe unatuambia Ruto hapa, Ruto ametufanyia nini?
Alidanganya nani?
Ruto alidanganya mama mboga. Wewe ni mama mboga.
Mama mboga mgani?
Mama mboga Ruto amepea kazi bwana.
Wewe uko na mtu mwenye anakata mboga alidanganya.
Ndugu zangu, ndugu zangu,
Aliongea mambo ya bodaboda.
Mtu wa bodaboda amepata kazi.
Oda Ken,
Dennis ako na pikipiki yenye haigurumi.
oda Ken, oda Ken.
Haina engine.
Unajua kuna siasa ya ujinga na siasa ya ujinga vijana kama kuna densi ndio wako nayo.
Bodaboda
William Ruto alipata kama petrol 1 liter kwa serikali ya babangu Uhuru Kenyatta inauzwa 159 per liter.
Ilikuwa 180.
Ilikuwa 122.
180 ya mama yako bwana. Hapo unadanganya nani bwana?
180. Tumeongea.
Ilikuwa 159 per liter.
KGs.
Hii baada ya in a few months William Ruto amepeleka petroli hadi shilingi 212.
Ai, wacha uongo mjukuu.
Alafu ng'ombe hii anatuambia nini hapo?
Mjukuu, mafuta.
Maana wewe ni muongo bwana, usifanye nikasirike bure.
Mjukuu.
Kasirika bure.
Hakuna kitu unatuambia bwana.
Kasirika bure bwana.
Acha bwana, hapa kuhusu vitu bwana, achana nayo bwana.
Kasirika bure.
Bebe kuongea.
Achana nayo bwana, achana nayo bwana.
Mafuta ni 100.
Achana nayo. 100 wajinga bwana, achana nayo bwana.
Na
Anaongea?
Ni nani anaongea?
Achana nayo bwana.
Na nyinyi pia mpige siasa mzuri. Wachana na siasa ya petroli na una gari.
Pia wewe nyamaza bwana.
Na hata gari.
Ndugu yangu Ken. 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 Ken.
Angalia unga na mboga.
My friend. Toka kwa siasa ya ujinga ya unga.
Angalia unga.
Hiyo siasa ya ujinga ya unga, nataka nikuambie hivi.
Petroli onge gari yao.
Hiyo unga ambao unataja, petroli ndio inaleta hiyo unga.
Petroli domo koko generator.
My friend, wewe uko na nywele lakini nywele hakusaidii.
By the way, nywele yake imeshikana shikana, hiyo imeshika mpaka akili.
Mandugu zangu, taifa la Kenya ama nchi yoyote, ili uchumi ikuwe sawa kwa mwananchi, lazima bei ya petroli ishukishwe ikuwe chini, ya kwamba kila kitu ambayo inauzwa kwa duka ama wewe unaenda kununua kwa duka, hiyo petroli inaleta hizo kitu kwa duka. Mchele gari ndio inaleta, ndio inabeba hiyo mchele.
Uongo.
Ukikuja hiyo unga inakuja.
Gari inatumia stima siku hizi bwana.
Wewe ni ng'ombe bwana. Ukienda kwa shamba unatumia petroli kulima.
Hey.
Ah?
Bwana, watu kumbafu yenye itakusumbua. Nataka niwafundishe ndio mjue, ndio maana mnapigwa tu siasa, oh siasa hivi.
So lazima tujue kwamba tunatafuta nini kama Kenya.
Kwani kuna generator kwa nyumba unapiga kelele ya petroli?
Generator hiyo unakojolea generator ndio ifanye kazi. Sasa baada ya nikwambia kuna nywele na haifanyi kazi. Kwa sababu generator inatumia petroli.
TV yako inatumia generator. Tuachane na petroli bwana.
Nywele ya kusaidia huo.
Petroli wakiwa wako na gari bwana.
So nataka kusema hivi.
Wewe hata kazi unaenda mguu. Alafu petroli wewe ngao.
Nataka kusema hivi. Ukizaliwa mjinga utakufa mjinga. Auo. Auo, kuna siasa.
Awota ngo.
Unaona kuna siasa. Kuna siasa yenye tunapiga, siasa yenye haina faida.
Wana be nyingi ngato ni awu.
Ken, umetaja petroli, tuache kuongea juu ya petroli.
Sema nywele sauce. Niite na jina ya simu.
Hiyo nywele sauce ambayo unatumia nywele sauce. Nataka uniambie wakati ile sukari ambayo imesiagwa kule Sony.
Mada ni ya mafuriko na maji bwana, sukari mara ngo.
Hiyo sukari inakuja peke yako. Ni yako baba. Auo, ngoja.
Kwani ni Mluya sukari kila siku kila siku.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Unajua sijawahi kukusumbua nikiongea.
Usimsumbue.
Na kama unanitafuta kuja tu direct kwangu.
Uliza swali. Ulikuwa unaniuliza.
Wanapiga juku mwenyewe umesema tumia.
Mjukuu uko live, uko live, uko live.
Nitaongea vile nataka.
Uhuru Kenyatta baba yako anakuona ukiongea uchafu live.
Wewe maliza bwana, usiongee niaba ya baba yako yote.
Sawa. So lazima tujue ya kwamba ni siasa ama gharama ya maisha inapandishwa ni gharama. Petroli ikipanda, kila kitu lazima ipande.
Inapanda.
Kila kitu. Petroli ikipanda, ikipandishwa bei ya petroli, kila kitu lazima ipande. Kila kitu.
Aje mjukuu, hapo ndio unataka utueleze.
Kila kitu. Ndugu yangu, nimekwambia ukienda kulima unatumia DSL.
Bwana, huyu jamaa anakupima, anajua hiyo kitu.
Wacha nitaongea kwa time yake hadi tufunge bunge.
Bwana, unga inakuja na lori.
Si hiyo ndio nataka.
Lori
Unga gani?
Hiyo roli
kwa
Unga gani?
unakojolea.
Mimi nimelima hapa Njiru, inakuja nimelima Njiru. Sukuma nimepanda juu ya ghorofa. Napika na kuni. My friend, mimi chai sikunywangi.
Na mtu anakuambia petroli.
Basi.
Nakunywa duvia. Nini naletwa na gari?
Sawa.
Kuna
Bwana.
Wewe ni ng'ombe.
na hiyo maziwa.
Wacheni uongo.
Kuna mbuzi Nairobi.
Ngoja.
Kenya watu wamechanganyikiwa mpaka mtu hata mtoto akianguka ati Ruto amekuangusha. My friend.
So unataka niendelee kuongea kwa time yako ama kwa time
Ameseta mtihani.
hiyo maziwa zinakuja na lori.
yangu?
Mjukuu leta niongee.
Hiyo maziwa ya Dubia zinakuja na lori.
Ni mimi next.
Hiyo maziwa ya Dubia zinakuja na lori.
Ngoja.
Duvia nakunywa maji tupu.
Ngoja. Ndugu Ken.
Nywele sauce.
Nywele sauce Tombala.
Bwana mjukuu, huyu jamaa hautamaliza na yeye.
Ah, niko na yeye. Niko na time bwana. Hii time ni mingi.
Ako na time.
Nitaongea time iko.
Akimaliza na address very serious issue. Na bunge inafungwa.
Si ndio hiyo?
Na nani anakubali kuaddress kwa hiyo vesi vile unanisumbua?
Bwana nani kuja nipe nafasi niende nikupee content.
Bwana Spika, Mjukuu masaa.
Unaona kama anabeba na punda.
Basi muongee kitu ya maana Ama umalizane na Ken utarudi.
Ngoja. Simaliza na Ken. Ken ndiye anataka tumalize na yeye.
Wacha niongee alafu.
Hakuna kenye unaongelea hapo. Nikimaliza nataka kusema hivi kama mjukuu wa Buzuku. Ni lazima tulete new regime.
New government.
New government, new leaders, new faces.
New fuel.
Hapo.